Like the only reason I'd say most Gen Zs didn't vote the last election is because we just saw a similar balance of names. Like it's just the same old people when your people have cried about, hyped about, did nothing about things of this country.
Yeah. Maybe Wajackoyah. Me, I had so many friends who voted for Wajackoyah, actually.
Oh, really? Did you?
They did. Eh?
Wait, oh, will you vote?
No. I voted for my gooks.
In as much as protests really do drive things and as catalyze a lot of change to happen, the main decision is made kwa ballot box.
Yeah. And it's crazy how bado mtu anaona hii ni kama ni like a vita ya Gen Z na government. Na ni ya sisi sote because we are all being affected, not necessarily a certain age group. Let's vote for we know, guys.
Poverty.
Yes.
Kidding.
Huyo ende home, huyo nani? Dimples ende home. Kai. Free Bridjo.
Hashtag free Bridget. Poverty will make you trade your values for money.
Mm-hmm.
Always just remember that. Like, hata huyo guna kwa hapo, for real your 2K imemu-excite. Like, ameona inaweza solve 1, 2, 3, 62 things for me.
Imagine, naweza mlipia rent ya mwaka mzima.
So, but hiyo ni kumisuse watu, man.
Hey. Genuinely, in general, we really hope for a better Kenya. And I hope we get there. And I know we'll get there. Hi, Wheelers.
Hi, Wheelers. You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast.
Share with me, Owino.
And I'm Bridjo. Hey,
Oh, niko na vocal cords.
Hey, for someone mwenye ametoka 9 to 5 uko na energy.
We, sasa acheni niwaambie nimetoka 9 to 5, nimetoka job, nimepanda nduthi 5:30.
Useme umetoka 5:50.
Ni 5, oh, 5:50, I mean 5:50. Nimekuwa kwa nduthi like 45 minutes.
Nani amefika kwanza kwa studio?
Si wewe ndio umefika kwanza juu uko karibu na studio.
Swen!
Unajua nimetoka, literally nimetoka huko Kilimani.
Kilimani.
Like na Jogoo Road ni one of the worst roads kuko na boda. Oh my God.
Bro, hiyo jam, I get it. Hata mimi nikipitanga like si job yangu iko industrial area, guys, na penye tuna shoot ni around.
Oh my.
So mi naambianga huyo msesi hadi najua barabara. Naambia hebu tupitie Bunyala.
What?
Jogoo Road kuna jam mingi hatuwezi.
Wewe ndo unajua Bunyala.
Nakwambia hebu boss tupitie Bunyala Road. Yeah, because me, I think because I have classes in the evening as well, so I can't even use a mat.
Yeah.
Nduthi mbio mbio.
Nduthi mbio mbio. Unaendanga na inda to home kila siku na nduthi?
Nafikanga town alafu nachukua gari from town.
Oh, hey, ningeshanga.
Because hey, hadi home ni crazy work.
Ningeshanga. Yeah. Alafu Jogoo Road sijui ni aki Jogoo Road iko na hewa mbaya. Like
Inanuka.
nimefeel nime contract bronchitis. Like what? Kuna so much dust, smoke, kuna like tu harufu ya takataka tu, it's looming somewhere.
Boy.
I don't know.
Damn.
Like ukicompare experience ya kuona boda Jogoo Road versus hata Thika Road. Like two different situations.
Kabisa.
So yeah, Jogoo Road sijui we should do better.
Pole man.
Though hiyo ndo barabara inapeleka to my hood, but we need to do better.
Manze.
We need to do better.
Sakaja, I hope unasikiza man.
Yeah. Is that on Sakaja really?
Eh? Si Nairobi lazima iwork.
Okay, yeah.
Jogoo Road ama Jogoo Road iko?
Jogoo Road I work.
Exactly, iwork.
But juzi nimekuwa nikifikiria vile tuko so disenfranchised by our transport system.
Hiyo inamaanisha si ndio niko ati uliona wapi?
Na msijifanye mjasikia nimesema disenfranchised. Hata mimi sijui inamaanisha nini, lakini disenfranchised.
Uliona wapi?
Somewhere tu ama nilisikia boss wangu akisema.
Disenfranchised.
Unajua boss wangu anakuwa na like a British accent.
Walai, nitasema hiyo itanasa. Hiyo itanasa kweli.
Anaongeanga tu mawords zingine unashanga, hey, this level of intelligence.
Eish, I love it.
Amesema, yani on a random Monday anatumia the word disenfranchised. Anyway, so as I was saying, I feel like as Nairobians were disenfranchised by our transport system.
Eish. Uh-huh. What? Period.
Yeah. Unaona inakanikana.
I concur. I second it.
Like kama una commute 2 hours kila siku, 2 hours kufika job, 2 hours kurudi home.
Home.
The system is working against you.
Real, man. It's hectic.
Like those are 4 hours umetulia tuli kuanganya. There's nothing else you're doing. Like the system is working against you. Just know that. So yeah, commuting It's not the best.
Disenfranchised.
Disenfranchised.
Yaani hujui maana inamaanisha nini?
No, but I think I've used it correctly. Wadau nyi mnajua maana ya disenfranchised?
Nyi mnajua?
Vile wamecheka.
Hai, hata hizo Mjaluo kutoka Siaya ajui.
Wacha niulize. Unajua siku hizi literally natumia ChatGPT ka browser.
ChatGPT. Walai, mi natumianga TikTok.
Disenfranchised
Franchised meaning.
meaning. Aye, disenfranchised means being deprived of rights or power, especially the right to vote or right to fully participate in a society.
Haibo.
So, for example, many young people feel disenfranchised by a political system that does not address their needs.
Period.
Kwanza your story imetuleta too deep kwa topic.
Spot on. Deep, exactly.
Anyway, so tunaweza sema tuko disenfranchised by the transport system. Very disenfranchised.
Kwanza Jogoo Road, giving my girl bronchitis.
Disenfranchised.
Disenfranchised.
Yeah, anyway, tuna record a day to
After. Oh, a day to maandamano, then itatokea a day after.
maandamano. Then mtaona.
After.
So this is 24th June.
Yeah.
And yeah, so mtaona hii episode on 26th June. And as we all know, hapo katikati, that date that has been sandwiched is forever in our hearts because of 2024.
Yo. Yes. Four. Okay.
For, yeah, si nimekwambia mali na work, watu wako na ma British accents, watu wameenda tu university za majuu, mi ndo nilikuwa JKUAT.
Hey. Hey. It is well.
Like, na feeling disenfranchised.
Wow. Huyo bosi wenyewe alikosea, alikosea.
I feel disenfranchised from time to time.
But hata mimi hata nikipata word ingine tu hata mimi nitakuwa disenfranchised.
Cool. Yeah.
Anyway, yeah.
Anyway, so first of all, like, any remembrance, yeah, I think I've seen a list, a comprehensive list that has 60 names of people who lost their lives last year due to the protest, manze.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Heavy to take in. I saw an interview on TV, yeah, one of the moms saying that they are not planning to commemorate the day in their respective homes.
Mm-hmm.
They are coming to the city where the deed was done.
Damn.
And I can imagine the pain of a mom, because these people were 20, 27, 25.
Yeah.
Like, your parent has raised you, na ndoi anaona for real ana grow, ndo mtoto ana grow.
And I grow.
Then someone just triggers a bullet from God knows where, and we don't know them.
Mm-hmm.
So, manze, peace to those families.
Peace, peace, peace.
And yeah, may those angels of ours, because they're literally angels, were rest in peace.
Angels.
Were rest in peace.
Yeah, I really hope we get justice. Ama we get to see like a better Kenya, because it's crazy, man.
Yeah.
It's really ujui kama ni yeye juzi, ni wewe kesho.
For real, like, it could be anyone.
It could be anyone.
And thing is, we might not know the reason why. Like, for to now, we don't know what happened.
Yeah.
Albert Ojwang, like, ye kuchukuliwa na ye kudedi. What was happening in between? What was the conversation they were having? To a point yenye, what the hell?
Exactly.
Nimekumbuka walisema ati alijigongesha kichwa, like,
Aje sasa.
that was so ridiculous. I don't know, like, whoever is working for those people now in charge of PR, next time please come up with a better
PR. Jamani, wanajua kufunza. Oh.
Come,
Eh.
tusilete bro. Karibu tujikoroge, tutabip. Anyway, but just come up with a better story.
By them beep hapo hiyo. Yeah.
But yeah, quite sad state of affairs. But I feel like I'm so excited to go and take inaitangwa voters card. Kuchukua kura. Kuchukua kura ni voters. Yes.
Voters card, yes.
Like, that's the only way we'll make a difference. Sai tuna it's good that we are politically aware, charged. We know 1, 2, 3 things. Like, I can tell you for now, for sure, sai, see, we're in 2025.
Mm-hmm. Yeah.
I'm already watching the interviews out wanataka kwa president 2027.
27 eh.
Nianze kuwa study sai. Tujue ni nini tunafanya 2027.
Mm.
Because for the better part of, like, the only reason I'd say most Gen Zs didn't vote the last election is because we just saw a similar balance of names.
Yeah. Mm.
Like, it's just the same old people when your people have cried about, hyped about, did nothing about things of this country.
Yeah. Mm. Maybe Wajackoyah. Me, I had so many friends who voted for Wajackoyah actually.
Oh, really? Did you?
They did. Eh?
Wait, oh, will you vote?
No. I voted for my gooks.
Tulikuwa sad and depressed in that house.
But just you ulivote towards that direction, sini baba. Baba, but it's because of your folks.
No.
Ulikuwa na believe in his story.
We are related. I have to support my family.
Ay, Brijo.
Yeah. Yeah.
But would you again? No?
No.
Yeah, for sure.
Sorry, Dad.
So
But no, I mean, I'm not voting even based on tribe. I think it was, kama ni kuvote ilikuwa out of, siku, I voted in spirit. Siku chukua hizo vitu. Like, I think it was too late. I was just turning 18 at that time.
Oh,
Like, hizo ma ID nini nini, but hiyo sadness tulifeel kwa familia niko again 2017 ilitupata.
Oh, hiyo ya baba kutoka. Ameanguka.
Kwanza sasa unajua announcement ya 2017 ilikuwa ni kama like at 4 a.m. Sasa watu wanaona hivyo.
Oh, yani unakumbuka? Oh.
Nakumbukanga juu inakuanga such a sad moment at our house. So hiyo ndio yako wanasherehekea ni kama hata sijui wakwende huko.
Oh, eh.
Mamangu wako so bitter.
2017 was Uhuru's second term.
Yeah.
Oh, yeah.
Ako wanasherehekea ni kama wataletea sukari kwa nyumba. Wanasherehekea. You are bitter. Ingine mamangu pia alikuwa alisema nini? Acha tuone hiyo tax ndo watajua wajui. She spoke.
She spoke.
She spoke.
She spoke. Hapo, hebu ambia mamako to forgive.
She knew. She
Ambia mamako forgive the nation.
mungevotia.
Yeah.
But yeah, but yo, I'm hata mi nachukua voters nini, lazima ni learn everything, kila kitu lazima nikuwe aware because inani affect.
Yeah.
Yeah.
Like for real. So leo asubuhi nilikuwa nasikiza Three Truths No Lie, hii podcast ya kina King Kalala, Frankie Just Jimit na Christina Nampera.
Just Jim it on yule.
Yeah, they have like this new-ish podcast, and they had Jimmy Wanjigi today. Or rather, I was listening to them today.
Okay.
Walimkuwa interview a few days ago.
Okay.
And I really loved the conversation because, first of all, it's not this programmed TV sort of interviews.
Aha. Mm.
And you know, shout out to King Kalala, ako so unhinged. So, you know, Jimmy Wanjigi is these people when you may grow up in that level of class.
Yeah.
He studied with like Jomo Kenyatta's kids.
The Kenyatta.
Like, walikuwa sijui wanaenda tu kuhang out State House. Like, it's those sort of stories.
What? Hey.
Then, King Kalala, in her own shamelessness, anamuuliza, umegrow up na watu, and these are the same people who have made detrimental decisions in this country.
Mm-hmm. Uh-huh.
How do we know you are different? Nikasema, you know what?
Haibo.
Naanza kusikiza.
What did he say?
I'm really trying to remember what he said. He says he's different.
Uh-huh.
He says they have different ideologies. He says Uhuru Kenyatta had a different ideology. But then thing is, I just love the fact that msee akikuja kwa podcast sahi, I won't try to be a Julie Gichuru or a Lilian Muli.
Like.
Tutaulizana maswali hapo hapo.
Mm.
So right now I'm seeing, pia I think Maraga alikuwa iko nini, and you guys kawatu chingi iko nini, pia Mwaf anakuanga that person mwenye atakuput on the spot na ujibu hizo maswali.
Uh-huh. Mm. Kai.
So right now, hivi na hivi, by the time 27 inafika, I want to make an informed decision.
And yes.
Yeah, why this, why this, why not? Now, please, let's do the same.
Exactly.
Like, in as much as protests really do drive things and as catalyze a lot of change to happen, the main decision is made kwa ballot box.
Yeah.
So your day, kuamka in peace with your names.
Rauka.
Literally unaenda unaandika kama noisemaker list.
Mm-hmm. Una.
Because that's the only time we will say something for this country.
True.
So, yeah.
And I hope is equal like free and fair elections, because allegedly that like kuna mtu akona like three, umeona hiyo kwa internet yenye kuna like the same ID yenye kuna different numbers.
Oh, damn. So, wanaweza cook mambo. No, okay, so nashinda nikisema, okay, an episode hiyo yeye tulikuwa tumerekodi hiyo time.
Yeah, so acha sasa tuambie tuseme story ama mtalia guys.
Okay, tunaweza ongea crew ianze kulia, so guys, mtupe permission tuongee.
Crew itaanza kulia. Wacha tuseme tu. Wacha tuseme tu. So we record our episodes on Saturday. So we recorded like 2 episodes, yeah. So this episode, your episode tuli record on Saturday inafaa ikuwe imetokea on Thursday, but footage imepotea.
Manzi.
Audio imepotea. Sasa hata mkituona mtaona tu, lakini mtaona tu watu wanaongea, lakini nothing, you can hear nothing. So we had to reshoot again.
So we
And yeah, we love it here. It's not anything we can complain because hakuna kitu ingefanyika. And this was a mistake that we never saw it coming for everyone.
Yeah.
So we are reshooting. So mostly we are recapping things that we had said already. So we are saying them again. So ukisikia, nilisema, nilisema, it's a conversation we had.
Mjue iko kwa memory yetu.
Iko kwa memory. So put in mind kulikuwa na episode but tuna reshoot.
Yeah. But I like they are true test of resilience for real.
Yeah.
Like hatuja break streak ya kukosa kupost on a Thursday since last year June.
Amen.
I'm gonna cry.
Tupige makofi hapo.
Haraka haraka.
Haraka, haraka.
So yeah, no. So we are this are discussions tulikuwa nazo kidogo kidogo for the past episode.
Yeah.
But then I was saying, so on that episode that you're not gonna see, I hate that the government can engineer anything.
Mm-hmm.
That's what it can engineer chaos.
Yes.
Wanaweza engineer peace wakitaka, but of course they don't want to.
They don't want peace.
But the thing is, like, wako na all the resources to make things happen against a certain agenda.
Mm, mm.
For an agenda or against a certain agenda.
Exactly.
So like the whole voting thing, the only thing I can do as a common mwananchi who just wants to exercise their right to vote is take a voter's card and show up on there.
Yeah. And show up.
But then I don't know what's happening behind the scenes.
Exactly.
Like, yet the people in power who we are trying to kick out are still the same people who will still be there.
In power.
Hao ndo wanaweza determine what happens.
Mm.
So it feels like fighting a losing battle, as I was saying, but we still have to do it. Like, it's a systemic change.
We still have to. It's better doing it than just like watch it tuseme, ah, si wanakuanga hivyo, because we are normalizing and we are enabling that, because wanaona tu, ah, hao hata watafanya kitu. But you know, with that viva viva.
Exactly. And I think that's how our generation, our parents grew. Because let me say this, I grew up knowing watu wenda protests na watu wenda campaigns ni watu idle, watu wana job.
Yeah. I want a job.
And I'm just realizing I believed that because that's what I saw my parents say.
Yeah, exactly.
And like aunties and that generation, yeah, what were 50s, 60s, 70s.
Mm. Exactly.
It looked like an idling thing to do.
Yeah. Mm.
But now no, mimi niko nataka kwenda street na siko unemployed. So things have changed. Like whether these people want to allow it or not, things have really changed.
Things have changed for real. And it's crazy how bado mtu anaona hii ni kama ni like a vita ya Gen Z na government. Na ni ya sisi sote, because we are all being affected, not necessarily a certain age group. Tuseme si labda ndio tunaifeel ama tuko very woke na hatuna kazi nyingi, so we'll have the time to fight you and call you out.
Yeah.
But it's everyone. Hii inafaa ukue huyu msichana ni dudati, anataka maisha yangu ya Kenya.
Yeah.
Juu, I'm telling you, I'm not gonna lie to you, living in Kenya is beautiful, actually. Experience ya Kenya, sija travel anywhere else, but mimi hiyo miaka 22 okay, nimeenda Uganda.
Oh,
Si mbali sana.
Ushaisikia Uganda wanasemanga clothes.
Clothes, tulikuwanga na self alikuwanga anasema hivyo.
Eh. She gave me my clothes.
She gave me my clothes.
Like, that is so funny. Anyway.
Do you love matoke? Matoke. Okay, sijui kama
But the Ugandan accent really sounds nice.
Ai!
I think so. Wacha nikwambie accent nakuwa nime rank top ya Kimeru.
Ah! Oh, we know.
I think it just sounds so nice.
Like sexy or funny?
No, like I'd want to have it for a day.
Aibo. Ah.
Alafu followed by the Ugandan accent.
Uganda ni Kimeru.
Kimeru for real.
Unajua wewe unataka ni nini?
Hivo nataka kuongea.
Oh!
Like kama kuna mtu anaweza nipea Meru accent just for a single day, then nikurudishie. I'll be fine. Yeah.
Mimi nimetosheka, sitaki.
Love your accents, bana.
Nani? Ya Kijaluo iko sawa. Mimi hata sina ya accent, but nilikuwa nasema nini?
Ati hauna accent?
Sina accent.
What do you mean hauna accent?
Sina.
Every single person has an accent. Every single person.
I think yangu basi na sounding zile za macool kids, yeah, for sure. Yeah.
The problem with Nairobians is we think we don't have an accent.
We don't.
We do have an accent.
We do. Actually, mtu anaweza, well,
We do have, like, till uonge na watu wenye wako from a different, they have a different accent from you, especially an international person.
yeah.
Then useme vitu zingine akuulize, "He?" Ndo unaona kumbe niko na ka accent kangu.
Yeah. But mi nikiongeanga na wase international, wa wana assume I'm from Malawi.
Nigeria, Malawi, Mozambique.
Sasa, mbona wanassume hivyo?
Sijui, I just don't look Kenyan.
Why you saying it as if it's a flex? Tutakucancel wewe.
Oh, in the sense. Unajua Wakenya tunakuanga courageous. Mi niko mshy, mcharismatic.
Please stop.
Niache.
Umetudanganya enough on this podcast.
Okay. Nilikuwa nasema nini?
Nikianza kuhesabu the lies you've said.
Hey, first of all, can we appreciate the fact that I'm early? Nilikuja mapema. Like, alafu mmenotice venye hata sijawakelelesha, hata sijaongea venye mmekuja late, hata sijawekea attitude.
Congratulations. Kwani nani amechelewa?
Hakuna, but nataka tu you are hit. Like venye nimekuja, mi nimengoja tu, like nimeongea story.
Real.
Like I've taken like 40 minutes.
Uka babysit.
Nika babysit, like I was just excited there. You see the power of late coming and a late comer who doesn't judge.
Yeah.
We don't judge.
Unajua shida ni you know deep down in your heart you've done worse mistakes. That's why hautugombezi. Hauwezi gombeza mtu amechelewa na 10 huwezi gombeza mtu amechelewa na 10 minutes yet we usha hit 2 hours.
Sijai gombeza mtu. Umechelewa na 10 minutes, or you know?
Si nimeingia 6:40 something.
Tulisema 6.
I told you nakuja before 6, between 6:15 and 6:30.
Ai, ulisema between.
Nilikuwa natoka Kilimani. Wewe unataka ni fly? Ni buy private jet basi.
Sorry. Unaona, usitete. Like, as a late comer, listen, as a late comer.
Ah, nitateta, nitateta. We ukutoki job, umeamka too late, ukarecord TikTok, uka show up kushoot 2 hours later.
Oh, we know.
Nitakuleta juu.
Hivyo ndo mnafanyanga tu watu wa self-esteem zinaenda tu chini.
Endeni huko nayo.
Na vile nimestrive.
Anyway, congratulations Bridget.
Thank you, thank you.
Akiwa shangwe na vigelegele hapo, mkumbuke kuwawekea.
Yeah, hapo mweke. Period. Nilikuwa nasema nini all this time? Unajua tumevuka, umeenda Kimiru. Oh my God.
Ugandans. Anyways.
Oh, nilikuwa nasema living in Kenya is beautiful. Like, kuna very many experiences. Kuna beautiful experiences, even traveling. Besides Nairobi. Like, kuna different experiences. Na hawa si wana try to take that away from us. Like, si lazima opportunities zikuwe ati ni majuu ndo unajua unaenda kusucceed. Kenya ukiwa na pesa ni tamu, ni poa.
Yeah, real.
So we need, we ini fight yetu. Like, point is this, it's not, we're fighting for our country.
We need our country.
It's not a generation versus a government. It's ni sisi sote.
But then I think missing an issue with Gen Zs being at the front line of all this.
Yes, of course, future ni yetu pia. But then again, ile yenye mtu anafaa kujua inaku affect wewe pia.
It's ours. Yeah.
Yes, si ati ni a specific group ndio inakuwa affected, 'cause ni ile ni kama tuseme ingekuwa
But kwani umefeel kama watu wanakuja against gen, inakaa like a generational fight.
inakaa, ukiangalia kwanza wa nini kwa TikTok comments, you'd see people like Gen Z wanafaa tulie, wako na kierere, Gen Z, Gen Z niko excuse
Tutulie ndo nani afanye akuwe na kierere.
unaona, like maybe we're at the forefront, but like my point is we're all being affected. Iache kukaa ni kama hawa, amna time, mko na time.
Oh, ni
So, yeah.
Yeah. True.
Yeah.
I think nani alisemanga. Sijui mnaweza ni cancel, but Caswell.
Uh-huh.
There's something alisema akiwa mic check and it made a lot of sense.
Mm-hmm.
Alikuwa sema the only reason last year 25th June was not successful, and successful in the sense that parliament and the change of government didn't happen, it's only because it looked like a young people thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It looks like ni vijana wanataka kufanya hivyo.
Yeah.
But then ingekuwa a more, if the spectrum, nasikia ma vocabulary zangu, if the spectrum was wider.
Wewe. Eish. Haibo.
Guys, leo kizungu yangu, leo kizungu.
PLO, you have nothing on Mary.
If we had a wider variety of people who came, like sasa maboomers na masijui kina nani, then probably things.
Exactly.
Though I don't know, ni a very, yeah, like tunge take over government, then what?
It's a komsi komsa thing. Yeah. What?
Then what?
Yeah.
Yeah, but then me, I usually say that a lot has been fought for by young people in this country.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Juu, kuna whole time people stood up to Moi for multipartyism to happen. And you guys, we've all had those Moi stories za vile watu walikuwa wanapelekwa Nyayo House. Watu hata hawakuwa wana convene mahali to talk about government things. Ulikuwa tu unachukuliwa unaenda. Na that time kumbuka hakuna social media, so hakuna free Osama, sorry.
Eh. Osa.
Hakuna free sijui nani. So at that point ulikuwa unaweza enda upotee and no one knows nothing about you.
Yeah.
Yet there are young people in 1980 whatever. I don't know whether I've stated that correctly.
Mm-hmm.
They still stood up to the government.
Mm.
And that's why we can vote for a wide variety. Like the only reason sahi niko na luxury ya kusema, let me watch this presidential candidate and this other one, this other one.
Variety.
Let me see what this party stands for.
Mm-hmm.
It's because there's a group of young people who are probably right now in their 50s or 60s who pushed whatever is happening.
Exactly. Mm. Mm-hmm.
So by all, I mean, wakitaka kurest, wacha warest for real. Like,
Okay, yeah. Maybe their thoughts.
like sasa watu niko nao job, most of my seniors are in that age. Like your time kulikuwa na that fight for multipartyism, they were in their 16s to 25s thereabouts.
Mm-hmm.
So ndo hao watu walikuwa UON.
Ah, all right.
Like my bosses, one of my bosses alikuwa wase walikuwa student union ya like UON, and those people who really, and one thing she tells me is that a lot of kids in UON died at that point and no one has ever made it public or rather reported it.
Mm, mm-hmm. Ah,
Like
damn it.
ziliekwa huko chini.
Ndani ya maji.
I don't know how true or false that is, but that is a direct source who was there mwenye ananishow.
Yo.
So it's not like this time, like mtu anaweza dedi na tujue mse alikuwa abducted na nini, and we can protest online.
Na nini na hii ndo sura yake na hivi ndo ilifanyika.
There's a time watu walikuwa na vanish, wana dedi and nothing could be done. So we've come a long way kinda.
We've come a long way, yeah.
And a shout out to those people when walivotia, wali push for multipartyism for real.
Proud of you.
Mmetupea options. We as Gen Zs, we need to recognize that. There are people who fought for us to have options.
Yes.
So kudos to you guys. Tunawapenda hata kama nyinyi mashosho na maguka.
Eh?
Tunawapenda.
Hakuna kuage shame. You are young at heart.
Yeah. Oh. Same difference to me. Yeah.
Young at heart forever. But yeah.
Unataka kusema nini?
Nilikuwa nataka kusema nini? I think imenitoka.
Basi naweza piga story, a very interesting thing I've been studying.
Oh, kidogo kidogo tu basi.
Sawa.
Imagine nikiwa hapa kwa studio amesema nafanana Martha Karua.
See,
Like a young Martha Karua. Nikauliza why? Why?
you look fearless.
Hey.
You have an indomitable spirit.
Oh my God.
Yeah.
Because maybe macho. Do you think it's because of the eyes? Because maybe like big eyes.
But ushaiona Martha Karua, like your time alikuwa na catwalk huko nini?
Not bad girl.
She was hot.
I mean, yeah, she is.
Okay, she is hot, but you can tell kuna time alikuwa na,
But na kama Martha Karua.
you look fearless. Okay, nani aliambia Bridget kama Martha Karua?
Ni kwa studio hapa, kwa studio hapa.
Because we need to establish nani watu na hata wakujui vizuri.
Hapa wakurekod hawa. By the way, you, the way I've looked at it, sana aki edit video.
Eh?
Yeah, when I was editing the video, by the way, you look like Martha Karua. Girl. I was like, girl.
You look fearless.
Okay, acha nitaenda kuangalia Martha Karua vyema alafu nifike. Sawa.
But uko poa at heart. Uko poa at heart.
Martha. Bridget Martha. Martha Odhiambo.
Bridget Karua.
Karua. Karura. Huh? Karua.
Karua.
Martha Karua.
Martha Karua.
Bridget Karua. Period.
Labda uko na political nini inside you.
Yes.
Yeah.
But so.
Unaweza taka kuwa political leader?
I don't think so. Because I don't know. Naona labda politics labda inaweza ni change. And I don't want that.
Oh, really?
Yeah. Maybe I'll forget you guys. You know? Yeah. I'll act like you guys are nobodies. And I just deep.
So itakuchange mbona?
Then change too. Like, I feel like power in a changing game too.
Utafeel uko above us?
Yeah.
Hey, Bridget.
And I feel better than you guys. So, acha tu nibaki tu humble than nini.
I hope hauna future political ambitions. They'll comb out this video.
I'm so sorry. I'm joking. I'm joking. Unajua, I'm joking. I will be okay.
But then, oh, well, it's not a direct question. Like, you would not know.
Yes, but I wouldn't mind. I feel like I am a good leader. I love leading with strategy. So, yes. I would be.
Wewe, hizo ndo vitu unaandikanga kwa CV.
Yo! Hey! No, juu kwa interview zangu sijai miss, so I feel like mi ni mse naeza convince mtu. But I'm an advocate for change. So I feel like I'd I'd make a good leader. It's not something that ati nimekaa I am aspiring to be, but if I'm put in a position, I feel like I would. Yeah.
Okay. Interesting.
The strategy, with a little bit of strategy and pride, you know?
That's nice.
Yeah. Like ile pride ya si ati najibeba hivi hivi, najibeba hivi vizuri, vyema, venye hata nyi mna feel proud to be led by me.
Nimefanya. Vizuri. Yeah.
But I would actually.
Okay.
Yeah. You?
I really don't know. I don't know, first of all, what it takes to be a politician. Like, inakanga ni kama kuna a lot of it's
Just have to be courageous. And you're courageous.
Okay, thing is, sidhani kanaweza bamba watu kwa campaign. Like, unajua ile lazima TBM.
Tialala!
Nini? Nasikia wamesema sijui nini, lakini mimi
Ah. Lakini nobody can stop reggae.
like I don't know whether I'd be prepped up for that.
Sasa si hatutaki hiyo, si tunataka solutions.
Kabla nataka solutions.
Unasema unaanza tu kwanza, acha nikwambie venye itanasa wananchi. Unaambia tu story yako ya Jogoo Road. Hata anza na governor, compete na Sax. Huyo hata hapati tena.
Real.
Ambia tu nilikuwa kwa nduthi guys, hiyo Jogoo Road venye inanuka na hiyo jam, nichagueni muone fresh air ni nini.
Fresh air with Owino.
Owino.
Tick. Alafu unaona posta zote zinakuanga na katik.
Tik.
Nitajiwekea tick yangu.
Hewa safi.
Tick. Tick hewa safi. Alafu unajua nachagua deputy yangu nani?
Kuch.
Geoffrey Mosiria.
Wewe ni mgani?
Hujui Geoffrey guys, mnajua Geoffrey Mosiria?
Wewe nani?
Wewe mbona hujui ule jamaa wa county? Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa gatuzi la Nairobi, na leo tuko hapa.
Sijui.
Mama, mbona unapika samaki chafu? Unajua Geoffrey Mosiria wewe?
Oh, namjua. Oh, ni juu simjui jina but namjua, mjua, namjua zake.
Oh, na watchingi video zake. Like
Namjua huyo kwanza huyo. Kwanza ukimweka hivi mkononi.
huyo. Kwanza huyo ni ka prefect.
Yes.
Prefect, yeye ni prefect wa Nairobi.
Sawa, ukishaleta solutions hivi yana make sure zimefanyika.
Real, real, real. Anaenda anaangalia, anaenda anaangalia.
Ebu, let's vote for Owino guys.
Poverty.
Yes.
Kidding.
Huyo aende home, huyo nani? Dimples aende home. Kai. Free Brijo.
Hashtag free Bridget.
Tuache kucheka juu ni mtani, by the way, mtanitafuta guys.
Ebu tukimaliza nini tutengeneze ka poster iko picha ya Brijo in case abductiwe tuanze kucirculate.
Fanya hivi. Like
ASAP.
mweke, I feel like dunia mzima, nataka Kenya mzima nijuaje Bridget, like free Bridget, mseke Brijo.
Tusiseme Brijo.
Free Bridget.
Sawa.
Yeah. Brijo ni ya nyinyi maguys wenye tunajuana hivi.
Okay. Alafu unataka picha hii ikuwe na nini gani in case waabductiwe?
Nani nitakutumia ile picha, nitakutumia ile picha ya nini?
Nitumie ile picha yako yenye inakuanga smart.
Period.
So in case waabductiwe, hiyo ndo picha tunatumia.
Like wako wameiba body. Oh my God, we need to yeah.
Yeah, na uko umevaa miniskirt.
Period.
Yeah, waseme hadi huyo ameenda.
Yeah.
Free Bridget. Yeah.
Ntatuma hadi picha like ya ntatuma hata frame ya familia yangu ndo uone venye tuko tu like a humble family. Why would you take the breadwinner of, okay, misi breadwinner, but justice for akiwolaki walai akiowino zizi.
Yeah. Justice for Bridget. Oh, hiyo ni ya
We're not making this any better, bro.
Okay, free Bridget. Free Bridget.
Like niko na haki yangu na niko na kwa constitution niko na freedom of speech.
Uzuri uko na picha. Uzuri uko na picha.
Na hata sijasema jina, mimi nimesema sax. Sax ni nini? Inaweza kuwa magunia.
Inaweza kuwa Sarkodie. Unajua Sarkodie?
Sarkodie.
Ni rapper wa Nigeria.
Exactly.
Inaweza kuwa Sarkodie.
Thank you.
Thanks.
Sax iko na hata nini, iko na vitu nyingi sana.
Pia inaweza kuwa Asaka Thumb.
So wewe ukiassume hata hiyo ni fault yako, juu ni defamation, unaniharibia jina na mimi sijataja jina. You see? That's how I win this case.
Justice for Sak.
Oh my God, I love it.
Yeah. Yeah. Na hata bado una lawyers na sisi tushakupea ma points.
Imagine, na niko na to knowledge here and there. I know my rights.
Yeah.
Yeah.
Anyway, nilikuwa nataka kusema something interesting that I've been learning.
Oh, yeah. Uh-huh.
So, on Sunday, I stumbled upon a documentary on Showmax.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inaitwa The Tattooist at Auschwitz, whatever.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, it's about the Holocaust that happened in Poland.
Mm-hmm.
So kuna Holocaust wacha tu niwaambie, napenda ku brain dump vitu nimelearn. So time ya World War,
Ungewaona na yeye na boyfriend yake, niko wa huku ni wapi nimeletwa?
time ya World War, like between 1942 and 1945, there's a whole massive killing of Jews that happened.
He?
That happened under Hitler, Nazis, all those people who were anti-Jews. So wali massive kill Jews. Na place walikuwa wanafanya hizi killings, one of the place ilikuwa inaitwa Auschwitz. So this documentary is about one of the survivors and also a descendant of the survivor, so mtoto wao. And so it's so crazy, like, so nimefanya quite a bit of research, so I don't know where to start. One thing I'm learning is racism did not start with us versus, like, black people, Africans versus Europeans or white people.
Eh, eh.
Like, already at that specific point, the German people, the Germans at that point, German people, felt like their race is superior to your Jews.
Damn.
Which is crazy because to us, mi naonanga tu watu wote ni wazungu, but unapata kumbe ao in their own way yenye si tunaona wako similar, they've also they kind of know they've unaona vile all of us look African, but then kuna Kenyan, kuna Nigerian, ukikuja Kenya kuna this community, this community, uende deep hata Waluhya wamejitenganisha tena mara 62.
Na wote ni weupe? Oh. Ehe. Exactly. Wakuna wapendi Wateso Wabukusu tena, my God.
So like that was also happening as well. So thing is, kulikuwa na a whole ideology that the Jewish people are impure, literally racially impure people, and they were like bad luck to the German society. And you can imagine hii ni ideology ilikuwa pushed so much to a point where 6 million Jews died.
Yo.
And not died, let me put it as it is, killed, literally killed. So this place yenye inaitwa Auschwitz is one of the places where a lot of killings happened, because around 1 million Jews were ninid hapo. So kuna a lot of Jews who had settled around that area, hiyo time ya 1940s, blah, blah, blah. Then they were being taken to the concentration camps and they're just getting killed. Like, mulikuwa mmeenda huko kudedi. So by the time the war is over and kuna attempts to pick survivors, they only took 7,000 people from the concentration camps.
Yo.
And kulikuwa na like a whole pile of bodies. People were being killed using gas chambers. Like kuna point. So kuna a documentary, then there's like a series that has tried to reenact what was happening. There's a point where the Germans felt they were not killing enough Jews by burning, and they wanted to kill them at a fast rate.
Yo.
So do you know what they do? Wanatengeneza gas chamber yenye iko underground, so that like literally watu walikuwa wanaekewa very toxic gas, una inhale, una dedi, and it was designed to kill 2,000 people at the same time. Like literally. And one thing is, being someone mwenye ako na a bit of background in architecture, I can imagine what this person was presenting to the Germans. Like, nimejenga hii na inaweza ua this number of people at the same time. So people, like, kulikuwa na massive killing. Like watu walikuwa wanatolewa na si wheelbarrows, zinaitangwaje, bulldozers of hey. So it's like it's such a chilling story. And the fact that like Mungu alitupea tu hii dunia, alafu we just, I don't know what we created out of ourselves.
Man.
Like, so there's a whole point where like Jews wange go extinct for real. You know how killing 6 million people within a time frame of like 5 years?
5 years, that's a lot, man. Hiyo ni kama 1 million kila mwaka.
That's a lot of people. Yes.
That's a lot.
That's a lot of people. And it's purely because you believe, sijui, they're bad luck, they're racially impure, and that sort of thing.
Yo.
So this documentary is based on a kid who grew up. The parents met uko Auschwitz, kwa hiyo concentration camp. Then they were among the survivors. Then
Wote wawili ni Jews.
wote wawili ni Jews. And so you can imagine umeishi, because most of them, the dad went to the concentration camp akiwa 26. So between 26 and 31, like those 5 years, alikuwa tu huko. And like no one comes out the same, because unaenda huko kwanza yeye alienda, he was tricked into thinking anaenda job. Unaona vile tu kwa wanaenda Saudi sijui nini, then wanapatana na mambo.
Eh.
Walikuwa tricked ati waende kwa hii town kuna job.
He, kuenda kumbe Germans are massive killing Jews and they didn't know. And at that point nilikuwa najiuliza, kwani mbona wako wanajua? Like, ama mbona other countries were not fighting for this?
For yes.
Then I realized in my Gen Z mind, I think I'm under the assumption that communication used to travel fast. At that point in time, ilikuwa letter ina take sijui how many days.
Mm. Yo.
So by the time people were being killed massively within a period of 5 years, hata the world was not aware like that. Like kulikuwa na some stories of ati kuna hii kitu inafanyika, but most people thought, kuna watu walidhani ni uongo. Some people thought, ah, sahi wacha tumalizane na the war, 'cause this was in between World War II.
Mm. Rumors. World War II.
By the time survivors wanatokea and armies are going to save people, they're like, hizi vitu zote.
Mm-hmm.
So because these people were, they, watu walikuwa wanaenda nikawa wanaenda job, so literally umepack your belongings, umepack picha za wazazi wako, your family, umebeba ring fulani yenye ulipewa.
Oh my God. Mm-hmm.
Like they knew they are going to work, the same way you pack kwenda for a flight somewhere.
Eh. Eh.
Then so these people wana keep possessions zao, wanachukua ring za watu, wanauza, knowing they are killing them. So like by the time they found around like 700K bags of people ya watu wenye walikuwa wameingizwa huko. Ilikuwa such a chilling story, but then I'm like, for real, history just repeats itself.
Mm-hmm.
Like these things.
Ni ukweli World War 3 na inakam?
First of all, I don't know what it takes to call a war a world war.
Hata mimi exactly.
So sahi tunajua US, Iran, Palestine. Is it Palestine? No, US and Iran wako at loggerheads and throwing missiles at each other.
Mm. Yeah.
I don't know, but you know the first two world wars hazikufanyika Africa.
Thank God. Eh.
We were too insignificant. Okay, some soldiers went to fight Vietnam or something, then wakarudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But then, yeah, huku, unajua huku hata tukilaunchiwa missile, sisi wote kaput, gone.
Kai. Achaneni na Afrika please. Venye tu hamtujui hivyo tu.
Like 60 years down the line, bado Britain wakiamua kutucolonize, tutacolonizika for real. Like we'll do if they come with brute force and everything, what will we do?
Yeah.
Like bado tuko tu, and that's colonizers made sure that happened. Tumewaacha, but then we still have, we know what to do.
Tutarudi.
Like leo Jimmy Wanjigi alikuwa anasema,
Mm-hmm.
siko for him or anything, but I love that he knows a lot of stuff.
Uh-huh.
But alikuwa anasema that most models za government zinakwanga that 60% of the population lives hand to mouth. Like it's a government model.
Mm, model.
So that unajua once you're living hand to mouth, hauna time ya kustress about other things. So a lot of things might be going wrong in your country, but then you have your problems to solve.
Mm.
Like that's why hatuna luxury ya kuandamana kila siku ama kuprotest kila siku ama kukua activist kila siku.
Real.
I can be such an activist tomorrow, but then the next day, bro, lazima nirudi job.
Lazima nirudi job, man.
Lazima ni live hand to mouth. And it's literally the system is designed that way. Then there's like that 30% who look like they've made it, like that upper middle class.
Eh. Mm.
Then now there's the 10% of people. And under the 10%, there's a 1% of the ruling class.
Wow.
So that's what I'm saying. Like at times we are competing with people who already have that knowledge at aerial view of what is happening.
Mm.
Like kuna mtu mwenye ana benefit from the fact that 60% of the population cannot stress about other things other than eating and paying rent.
Things apart.
Like it's so sad.
That's crazy and sad and unfortunate.
Like the number of people who literally unafanya kazi kila mwezi, ulipe rent na ukule.
Like,
That's all you are doing.
you're literally
If you have a kid, even worse, because this now you have to provide for the kid as well.
the kid, eh?
So like every single shilling you're getting, it's going into maintaining. Literally unaishi kama wale subsistence farmers.
Maintaining.
Walikuwa tu subsistence farmer. Unakumbuka hiyo vitu? Kulikuwa na cash crops, alafu sijui, alafu subsistence farming.
That was 10 years ago. How can I remember?
Wewe ukumbuki subsistence farming? Subsistence farming ni ile sina shamba kubwa, lakini kwa kanyumba kangu hapo kando kuna tumaindi na tu spinach na hiyo ndo spinach nakulanga.
Mm-hmm. Kuna tumaindi na tu spinach. Na nakumbuka.
So kila siku Naenda navuna, so sina ya kwenda kuuza.
Kuuza,
So it's some of us are living subsistence sub whatever lives.
Subsistently.
Literally spinach yako ni your salary.
Nimeshaisema hiyo.
Salary yako yenye inaishanga every other month.
Man. Like hata hakuna, hata ukifikiria ukapa sasa hapa na save nini manze.
And it's crazy that somehow things have been designed that way. No matter me, to be honest, niko so against kucommute 4 hours a day, like kwenda job. I don't know.
Walete tu train tu moja enye inaweza fika tu industrial area hadi Runda ama hadi Kiambu.
And it's crazy. Leo nikiingia tao, I was like, mbona naingia town? Ndo ni connect matatu. Then I wasted around 30 minutes between kuingia town na kutoka. Juu nimeingia na Thika Road, then I'm trying to exit using ni Kenyatta Avenue, hii yenye inaendanga Valley Road ndo uende side za Kilimani. 30 minutes have been wasted nikingoja tu kuconnect. Like, mbona hakuna mati inaenda directly to and kitambo the things used to be that way.
Right.
Like, you could maneuver through, by kitambo I mean 60s or 70s. You could maneuver through town without, you could maneuver through the city without going to town, then you break. Like, size system iko designed in a way that most of us have to break a journey at CBD ndo to connect to the next.
Hey, literally, that's how, and it's so overwhelming.
Like, CBD iko too chaotic for nothing. Most of us are going to the CBD not because we work there.
Hey.
It's because I need to go to the next.
Because we have to, hey.
So yeah, it's not making sense. It's not making sense.
It's not making sense, man. But
But that's our country.
you're crazy. Anyway, from the other episode, wacha tu ni rant, wacha ni rant tena, initoke. Nilikula tear gas. Cheka, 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 Aizo, cheka.
Moment of silence. Crew inakuchekelea.
Cheka.
Me, I'm with you. Hold, like, we can hold hands.
Period.
Talk about it.
No, because nani, I never knew there was maandamano. Like the one that was on news, ilikuwa imeonyeshwa tu, ni ile tu, justice for nini. Haikuwa like, mi sikuwa nadhani ni ile ati, it's a planned protest. Unaona vile hii ya 25th June, we all know, tuko na tips, tunajua maji, everything.
Yeah.
Yo, mi nimetoka tu industrial area, nifike hadi Odeon na Nduthi.
Oi.
Mtu wa Nduthi pia ananiambia, kuko sawa. Si tunajua kuko sawa. Mi nimeona mtandao, so far so good, naona kuko sawa.
Uko hapo umemshikilia.
Hey! Tunafika town, it's like 5 something inaelekea 6. Tear gas inatufuata. My God, nilikimbia na huyo mtu wa Nduthi. Tulikimbia, tukimbia.
Sasa mlikimbia aje?
I mean, like tulipepea mbio, but nilimeza, nilikunywa tear gas, hata sikuamini.
Oh.
Haya, nafika Odeon, that's where I take my mat hadi home. Nafika Odeon kupanda tu hivi mat, au polisi pia wametufuata nyuma na tear gas tena. Niko Lord, kama unataka ni dedi useme.
Kai, angesema.
Cheka, cheka, cheka Owino, cheka, cheka. Free Bridjo, free Owino.
Vitu zingine usitest Mungu.
No, mi namwambia tu, like uniambie tu in advance. Like siwezi kuwa na strive hivi unitoe like this. Let's be serious.
Real. Real.
Sa naingia alafu like wametupa tear gas hapo. Then at least huyo msee wa mat akakimbia mbio. Nakwambia nimetuma hapo message niko guys, tumetumiwa so kwa the family group. Guys, this and this is what has happened. So nika nimeanza kutuma the last messages. I was so dramatic, I love it.
Unasema zile 2000 zangu mpe Owino.
Zile 2000, I leave it to Kiran. Kiran is my small brother. Leave it to Kiran. But sasa nimetuma tu hapo kwa WhatsApp, nikaambia wazazi wangu, babangu the first thing ananipigia, uko na maandamano, Bridget unafanyanga ni social media? Uko social media, social media.
No, wakakugombeza.
Niko don't blame the victim. Acha nikakata simu.
Ulimwambia don't blame the victim.
Kwa group
Unajua that's a Gen Z term.
nili text tu kwa group usiblame big. Na mtu akinipigia si pick.
Don't blame the
Naambia tu this is my love location, niko kwa njia. Nikifika kwa nyumba nitaambia, nikifika nikafika ko glory glory to God. Kaambia msiwahi ni blame tena. But then again that one really passed me. Sahi sasa sahi niko so alert. I don't know how. Mbona ulikuwa unajua like itakuwa serious like that?
Mi nilikuwa najua.
I never knew it was going to be serious. But then again, I dodged a bullet. It missed me.
Eish.
But it was not, yeah, but it was not, I don't think it was a good experience.
Hivi tu hivi.
I genuinely thought I was gonna die because hiyo tear gas nayo ilikuwa hivi, alafu by the time polisi wanatuacha walikuwa nyuma yetu for a minute kwa mat.
Oi.
So unaweza imagine like over 14 people there were just, and I was crying on that matatu.
Watu walikuwa ndani walikuwa wanasema nini?
Walikuwa tu wameshtuka shtuka, but watu wanachukua wakiweka kwa Twitter. Mi hata sina nguvu ya kupost, mi nalia. Niko kitu tunaweza dedi, tuna dedi. So alafu niyo machozi tu inatoka tu yenyewe inatoka. I'm just knowing wawa. Alafu hata afterwards bado nikaendelea tu kulia. Nilifika home nikalia.
Ulilia tena?
Nililia. Nilikuwa like, ilikuwa such a traumatic experience for me.
Oh.
I don't think nime experience like tear gas first hand hivo. Like imenikujia mimi. It was not a cute experience, but I'm here, I'm alive, safe, sound, miniskirts on. We thank the Lord.
Unajua hizi ndo story tutakuwa tunaambia watoto wetu. Wataona si ni ma freedom fighters.
I mean, so nataka tu wa unajua
Ushai kula tear gas wewe? Wacha nikupeleke 2025, keti chini.
kaa chini. Yeah, for reference, dear children, you can come here and watch. In case nimechoka sana, niko busy, we are out with my husband and you want to spend time with mommy, come and watch this.
For real ni crazy, like tutakuwa na video zetu.
Right? Hiyo ni so nice. I feel like niko so jealous of my children. Like you get to know your mom literally because I overshare.
Like
So like uko na evidence.
tutakuwa 60 and you can see what you're thinking about at 23.
Hey, mom, you said no boys and here you said nini. I'm like, okay, you got me there. You can have a boyfriend. Yeah, but me, my kids are not dating until they're 30. So yeah, strict mom.
Ay.
Mmesikia your kids?
Till they're 30.
Yeah. Focus on your education. Lazima mtoto wangu akuwe na PhD ndo aniambia ako na boyfriend.
Oh.
Yeah. You know, me and my engineer husband will
The engineer husband you don't have.
speak into existence, my friends.
Yeah, so but once again, engineers in the audience, Brijo anataka kwa nini?
Civil, si wale.
Board, hiyo kitu inaitangwaje? Hiyo kitu ya kudream ya Canva.
Vision board.
Vision board yake ako na picha ya engineer na ni muhandsome.
I think civil ama like a tech bro. Nimeona ma tech bro wako na pesa jamani.
Mhandsome. So ako na picha ya tech bro hapo na ako na civil engineer.
Tech bro ama civil engineer.
So ka uko into tech ama we ni civil engineer, so unaweza ingiza Brijo box.
And you don't like social media and you don't have a social life and you don't talk a lot.
Talk a lot and you don't talk a lot. Yeah, your Brijo's type.
Yeah. And you're bright. Like, oh my God, there's something beautiful about engineers and bright men. Yeah. So, yeah. So, me and my future engineer husband, watoto wetu lazima, yeah.
Whom you don't have.
Speak into existence. Not a must, but it's cool. Yeah. Our children, PhD, then get a man.
Wow. Congratulations.
What about you?
About what?
Okay. Hiyo ni future, please. Turify kitu after 20 years. Tutakuja kuview.
Yeah. Mi niko sawa tu mali niko.
Yeah.
Yeah.
Amen.
Nikiolewa mtajua.
Hey. What? Me, I don't think watu watajua.
You don't think watu watajua?
Mr.
Or like mtaona
Eka. Hata photos taeka.
mbona? Kwani wasiniroge?
I feel like I'm aiming to put my life out there and I want to hold on to something. So I feel like I don't want to maybe my partner, my children. You ikuwe so personal. Like hiyo ndio ikuwe like I have something personal. Then hizo zingine sawa.
Oh, that is not.
So niko labda nitakuwa na shoot, labda hata sahii nimeolewa na mjui. Oh my God.
Ai.
Oh. Ingeonekana mngejua?
Ah, wewe ukiolewa tutajua.
At mwezi jua.
You know my husband said.
Ai. Oh. Ni personality yangu my husband.
Unajua bado hujakutana na engineer.
Ai.
Huwezi jijudge hadi ukutane na engineer.
You know my engineer? Aki nikianza my engineer. Yes.
Ai, hizo sauti, hebu tufungie episode.
Oh. Pause, pause, pause. Ni saa ngapi?
Yeah. Tumeongea for like 55 minutes.
Oh my God. Anyway, 55 minutes. Unajua mi nakimbia kwa 52 minutes.
52.
Oh, unajua jam pia penye naenda ni mbali.
Anyway, yeah. Nini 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 nini. Usituharakishe audience yetu.
Hatuwezi harakisha, but tulikuwa tunaongea kuhusu the protest za kitambo.
Yeah. Yeah. Yeah.
How was it for you? Did you go? Tulipatananga hadi mbona kuuliza?
25th June. Nilikuwa 25th June, but then I didn't enter Tao, like CBD ndani ndani ndani. Nilikuwa hizi side za Ministry of Health, Afya House.
Health, Ni penye SHA iko? Hapana.
I don't know. But then it's like Uhuru Park.
But say Upper Hill.
Like juu ya Uhuru Park, because I remember seeing smoke coming out of parliament.
Oh,
Niko, wameingia.
Hey.
Like, what does that mean?
But then we were being chased around by hao watu wanakuanga na hizo nini za green. Wakitumwagia tear gas, because at that point, because I arrived in Tao at like noon, and your time watu wamejaa CBD, so they're trying to prevent more people from going into CBD.
From, yeah.
So they were trying to tear gas us away from the CBD.
Yeah.
Yeah, but nilikimbia, tulikimbia, tukakula tear gas here and there. Then tulikuwa like 6-7 people. And I went with my boss at that time, who I had a really cool boss, guys.
Ooh. Uh-huh.
So then kuna mse akaya manage kuingia tao. Like what I remember, hadi nilikuwa naangalia my photos from that day. Like it's just smoke and lots of people and us trying to enter town, because we were trying to enter tao from your side ya terminus.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Hii side ya hii terminus yenye ifanyangi kazi. Hiyo yenye sijui walikuwa wanajaribu kufanya nini, but anyway.
Vote for Owino governor.
Yeah. So that was crazy interesting. Then my parents to date hawajui niliendanga maandamano.
Hey.
Tunaangalianga kwa news, anasema hata mimi nasema
Mi I think nilitumianga mamangu picha, but hata mi sikufika town directly. I think ni hiyo time walikuwa na tulipata hiyo time, I think
We ulitoka like lunch hour.
lunch hour. So tuko tumetoka job.
But ulikuwa umeingia job.
Hey, niliingia job hiyo siku. Because niliingia cause at that time sikuwa na, nilikuwa naishi Ngong Road that time. So na bado job ilikuwa Ngong Road. So kwa kwenda town.
So mkaenda. But unajua hiyo time 25th June haikuwa serious till it happened.
Till it happened, like hata mi sikuwa nadhani itakuwa serious like that.
Yeah.
So ni I think hiyo time yenye tuko tunatoka job ni ile hatukurudi, like tuliambiwa tu tuende home, ni ku serious.
Mwende home, yeah.
So si tukienda tukasema ai home tunaenda kumandamana nini?
Mkaenda maandamano.
He, hata tukufika. Sijai kimbia hivyo guys. Na unajua nilikuwa nasikia tu echo za gunshots.
The gunshots, yeah. They were everywhere.
Echo. Echo. I was running for my life. I was so scared. I was so confused. Niko wa, I don't know, man.
But ilikuwa, in as much as we protested, it was a sign of unity with Gen Zs.
Ilikuwa crazy.
It was a really low point for, like, to see the city that way.
Yes. It was draining.
Like, nili witness that for real things can come crumbling down. Things can come then watu wamevunja mashops. Ndo hizo. Alafu hiyo time sasa tulikuwa tunarudi Ngong Road because the gari tulikuwa tunatumia ilikuwa parked Ngong Road.
Yeah.
Sasa tukaanza kuona goons. Umekuwa ukiona hizi video za goons?
Kuna acha nisiwachekele by the way. But like a day in the life, I apologize.
Kuna hao goons
Mbona ya blue?
wanateta hawajalipwa.
Oh, no.
Like actual goons who are hired.
Oh, mi nasema pia za parody pia.
Oh, but kuna hao goons literally like hawajifichi, wanasema hawajalipwa.
Na walisema nani amewatuma?
Unajua kuna wanakuwa na community mobilizers.
Oh.
So kuna wasee wenye
But mkubwa mkubwa lazima ikuwe imetoka huko kwa iwak. Lazima iwak.
imetoka kwa waliwork.
Well, lazima waliwak. You see?
Ilikuwa opportunity for vijana.
True to his word. Kazi kwa wote.
But it's not like, na tunajua goons literally walikuwa interviewed na Citizen na wakasema vile walipewa na wakaambiwa kuna wenye walilipwa 2K apparently.
But like, na walipwa pesa ngapi? Wa.
Na unajua hadi kuna leader wa goon mwenye alikuwa kwa Twitter space.
Sasa hiyo 2K anabonga tu.
Nakwambia ukisikia sauti yake anaongea tu kama mtu anatisha.
Wow. Enyewe poverty is the enemy here.
It is the end, baby.
Because I feel like someone is doing it out of desperation and they don't know even the problems that we go through, because wao wamepitia mingi, wakoamia hata ukinipea tu 2K, wacha tu nifanye.
Yeah. And back to something Octopizzo said yenye nilisema kwa hiyo episode ingine.
Ehe.
Poverty will make you trade your values for money. Always just remember that. Like, hata huyo guna kwa hapo, for real hiyo 2K imemuexcite. Like, ameona inaweza solve 1, 2, 3, 62 things for me.
Imagine, naweza mlipia rent ya mwaka mzima.
So, but hiyo ni kumisuse watu, man.
Hey.
Hey, Bridge, umesema kuna mtu analipa rent ya 2K mwaka mzima.
Slow down.
Kwani anaishi wapi?
Sikuna rent, kuna wana rent za 200? Hakuna? Oh, nimeenda sana.
Kuna rent ya 200, guys.
Oh.
Wapi?
But kama 2K ina kuexcite, sina judge tu.
Sio ni unajua, but si 2K ni pesa mingi.
Hey, Owino, for how long?
Of course mimi kama goon.
Ongea kama goon. Acha niongee kama Mkenya, 2K yatanisaidia.
Mimi kama goon. Mtu ameniletea 2K. Na what is the pain point? Tokea tu tao na kupea rungu.
Mimi kama goon kwanza sijalipa 1 2 3 62 things.
Yeah.
Sijafanya sijui nini. Hata sikumbuki the last time niliguza 2 2K hivi nimepewa.
Okay.
Sinatokea.
Na sutokee tu ufanye fanye hivi usigonge mtu alafu.
Sasa unajua our goons hawafikiri kama like our agenda for peace.
Oh yeah.
Au wameambiwa enda tao, watu wana protest, cause chaos, iba.
Cause chaos. Watandike, wacharaze.
Unjue sasa pia as a goon nimepewa hii opportunity ya kuiba pia.
Ya kuiba publicly bila consequences.
So unajua naweza toka na matenje.
Oh, soft life. Matenje kibao naenda tunaziuza na 500. Oh my God.
For real. Na siku na wenye waliingia kwa I think a computer shop waka raid. Literally hii ni ile mmepewa permission. Go. Na nashinda nikigonga microphone guys, pole.
Go do your thing in the public. Pole. Tabia good. Ah! In the sense.
Tena nimeitwa goon.
So tuna identify sai ile tu eka image.
I mean, like literally naelewa what it takes for you to trade your values for.
You don't understand or you know.
Okay, I don't understanding inamaanisha nini?
But kama goon, like unajaribu kujieka
Like I try to understand it from their POV.
from their POV, yeah.
For real, for real.
Not the right thing.
Like I'm not blaming them. I'm blaming the leaders who created that chaos and wakaamua wacha tuwape 2000. Like as a leader uko na bigger understanding of how things work.
Yeah.
Goon labda amekuwa tu the only places ameona ni mali amegrow, watu wameinteract now. They probably don't like what cause to chaos.
Man, I rebuke the spirit of seeing 2K as a lot of money. Amen.
Ibribukia pia wase wengine.
Rebukia wewe kama gun. Nakemea hiyo pepo ya kuona 2,000 kama pesa nyingi.
Yes, amen.
Amen.
Amen. Unaweza anzisha kanisa.
Yeah. Hata mimi. Juu yani, I hope, sijui kama poverty itaisha manze, but like, hope tutafika mahali for sure, man.
Yeah. System iko designed to keep it in place, so.
Wah, kila mtu akiwa mdosi though, maisha itakuwaje? Just,
Si tutakuwa wadosi wote. Tutaishi kama tuko Dubai, Monaco, those rich, rich countries.
I, like everyone is rich.
Yeah.
Like,
Okay, see ati everyone is rich. Everyone can sustain their means of living.
okay, yes.
That's literally it.
But no, na imagine everyone is rich. I'm gonna imagine sana.
Sasa hatuna, there'll be someone who's richer, whether we like it or not.
Okay, yeah.
Then unajua you're only rich because, or rather you're only poor because hauna. When everyone is rich and kila mtu ako na a billion in their account, someone who is poor is someone who has 850 million in their account.
Oh, yeah.
So you can still be poor.
Wah, hey, kama hiyo ndio poverty. I need it.
Yeah.
But I really hope for a better Kenya, man. Me sitaki ule mtu wa kuati, oh, me I'll work hard so that I can take my children abroad.
Amen.
Life is here. Like, life is really here.
Yeah.
But I really hope that hii yote yenye tunafanya, hizi vitu zote zenye tunado, one day tuta sit down na tutasema we did that.
We did that, yeah.
Yeah. It might take time for sure, because I'm not gonna lie, I don't think with one day kila kitu itakuwa sorted out. It'll take time, but I really hope like itakuwa si ati tumefight yote alafu country kuje ikue into crumbles, ikue set apart, wazungu warudi watu nini, watu ningekuwa president by the way kama huko acha nimeenda sana.
Watu colonize. Ati kama huko?
You know, I have white clients. I cannot.
Yeah.
I love you guys. I think. But genuinely, in general, we really hope for a better Kenya. And I hope we get there.
Amen.
And I know we'll get there. So yeah.
By all means.
But this episode, we also rest in peace to all our fallen soldiers, man.
Need dicks.
Let's need it for real. Like, ikona to laughter here and there.
Dedication.
Sometimes a hack, actually. A hack. Yeah? A hack. Enye nimekuja kurealize, enye mina how I deal with my problems, I laugh at them. You are bigger than your problems. Laughing at your problems helps. So, okay, mi sasa sijui unapitia nini. So, kwa mashida zangu zenye mi hupitia, I genuinely laugh at them, and yeah, you make the problems weaker when you laugh at them. It makes sense. Try it.
I don't know. Yeah.
Try it. Make fun of your problems.
It depends. Yeah.
No, genuinely, make fun of your problems. Hautaamini. Ina There's a way to hata your problem pia ina feel so weak and sad about it. I don't know how una gas just like make fun of your problems.
Unaigaslight. Unajua hata wewe si shida kubwa eh.
Yo, it works. Personally, imenifanyia kazi.
Thank you for that tip.
Yeah.
We will take it up.
Wewe huwezi make fun of your problems?
Mi wana dwell on it hadi inanitoka.
I make fun. Feel all the emotions, yes, but make fun. Make fun. Itasikia vibaya. Ni unajua na feeling hizo problems ni kazi ziko live. Zinakuja tu kukuattack. So ukizichekelea ziko weak.
Yeah.
My God, and I feel low self-esteem na inatoka tu.
Yeah.
Yeah, that's how I deal with life. The delusional way.
Thanks.
Yeah.
Anyway, I think tutakafungia hapo. Bridget atatuandikia kitabu ya how to deal with problems by laughing at them.
Yes. Yes.
We will read. Yeah, but yeah, thank you guys for listening to yet another episode, a maandamano special episode.
Yeah.
Na let's stay safe. Let's keep wishing better for our country. And not only wishing, let's make action.
Yes.
Let's do things that...
And let us not tusikwaruzane, tukuje kwa pamoja.
Hey, kwaruza.
Si ni kwaruza? Yes. Hey, my dear.
Kwaruza. Umenikwaruza. We njoo hapa nikukwaruze.
Alo, alo, tusikwaruzane kama Wakenya jamani, tuje pamoja, tuje pamoja, tuelewane, tusikwaruzane kwa sababu we are fighting the same thing, so let's not, oh, tunakwaruza tatizo moja, kwa hivyo tusikuje tukwaruzane.
Alo, alo. Hii nini? Tusikwaruzane. Ah, ongea Kiswahili. Ndio.
Tatizo ni ufukara, ukarabati,
Ukarabati boss. Endelea. Uji.
ujinga.
Hizi ni zile vitu za Jomo Kenyatta.
Ngoja, ufukara, ukarabati, ujinga, corruption kwa Kiswahili inaitwa nini?
Ufisadi.
Ufisadi, ukabila, unyanyasaji wa pesa,
Unanyanyasaje pesa?
Hewa chafu, hewa chafu, ya gunzi,
Yeah. Real. Mama. Na magunzi.
gunzi ama gosti walivyo sema majenzi, magosti walikuja, yeah. Magunzi ama magosti, those are the things hayo ndio mambo ambayo, hivyo ndivyo vitu ambavyo
Hivyo ndivyo vitu ambavyo pigani.
tuna hizo ndo, hayo ndio maswala. Kwa hivyo tuache kuchukiana, tusilete ujenda, yeah, ukabila, umiaka, like age.
Yeah. Ndio. Kweli. Umiaka.
Tatizo ni moja na ni hizo zenye nimesema, na tunajua ule mtu pia,
Haya, sawa. Yeah.
ule mwenye haleti shangwe kwenye country yetu, nchi yetu ya Kenya.
Nchi yetu.
Kwa hivyo yes, but anyway, we hope for a better Kenya wallahi, because yo,
Yeah. Haya, so tuseme kwa heri. Kwa hayo mengi ya machache, hatuna budi ila kuwaaga.
kwaherini wala na kuambia kunywa maji, omba na usione 2000 kama pesa nyingi, wewe gunzi.
Ay, boss.
Amen.
Tutaita episode Gunzi.
Gunzi.
Anyway, bye.
Bye.